Pamoja na kufanya vizuri katika taaluma, huduma kwa wananchi, unaona kutanua kwa miradi, lakini miaka 20 ya Patrick Mission vile vile imegusa maisha ya jamii. Hapa tunapoongea zaidi ya watoto 700 tumewasomesha. Tunao utaratibu wa kila mwaka kuwachukua watoto kidato cha kwanza, kidato cha tano, kwa mfano wa kidato cha kwanza mpaka amalize form 4 tunamsomesha. Kwa mfululizo huo wa miaka 20 tunao watoto zaidi ya 700 ambao wamesoma hapa bure na sasa wengine wanafanya kazi, wengine wanaendelea na masomo. Lakini mwaka jana tuliongeza wigo. Sasa hizi tunasomesha watoto wa vyuo vikuu zaidi ya 12. Tuliongeza wigo. Kwa sasa Patrick Mission sio tu ya sisi wana Patrick Mission, ni ya jamii. Ina miradi ambayo inaenda moja kwa moja kwenye jamii. Kwa hiyo jambo ambalo la kujivunia ni kwamba Patrick Mission mpaka leo miaka 20 tunaenda kuitimiza, tumeweza kuwapa watoto wa kutoka kwenye mazingira magumu wameweza kupata elimu yao bila usumbufu zaidi ya 700. Watoto 700 ni wengi sana. Ukichukua milioni nazozitoa hapa ada ukazidisha na mara 700 mara 4 au mara 6, unaweza ukaelewa ninachoongea mchango wa Patrick Mission kwenye hiyo jamii. Lakini bado tunaendelea kutoa hiyo huduma kwa sababu hivi tunavyoongea tunao watoto wa kidato cha pili na kidato cha tatu, wote cha nne, kila kidarasa tumeweka watoto ambao wanatoka mazingira magumu na wao wako hapa Dar es Salaam, na huwa hatuwachukui wapi, tunawachukua vijijini, tunawachukua kwenye vijiji. Ikitokea wa hapa Dar es Salaam ni yule mtu ambaye tunafahamu kabisa mtoto wake kweli kabisa, tunajua amefeli na amekwama. Lingine wasiolijua, wapo wazazi ambao walipoteza maisha watoto wao wakiwa hapa. Wapo wazazi waliopoteza maisha ambao watoto wao wakiwa hapa. Tulichukua majukumu ya wazazi, tuliwaendeleza, na huo mfumo tumeuweka hapa na Paradise Mission. Kwa wakati fulani Mungu anawachukua wazazi wetu, walezi wetu, mtoto anabaki hana mtu wa kumsomesha. Sisi tukishajua hilo huwa tunamwendeleza mtoto, anatimiza ndoto yake na anamaliza masomo yake. Tunao walipata changamoto, Mungu alikuwa amewapenda wazazi wao, sisi tukawa sehemu ya kuendeleza yale aliyoanzisha wazazi wao, kwa sababu tuliamini mzazi alileta mtoto hapa kwa imani kwamba angeweza kumaliza miaka yote minne, lakini Mungu ana mipango yake. Kwa tuweza vile vile tunao watoto ambao tunawasomesha wazazi wao walikuwa wamepata shida, wengine waliumwa, wengine biashara zili collapse, wengine maisha yanabadilika. Kwa tunajaribu kuweka, kuna wengine tuliwapunguzia karo, tunapunguzia karo kulingana na mazingira pale. Kwa huu ndio upekee vile vile kwenye jamii. Jamii Patrick Mission inaamini kwenye jamii, na ndio maana ya slogan yetu, kujali watoto wasiokuwa na uwezo, kuwapa uwezo zaidi ili waweze vile vile kumudu na kutawala dunia.